Taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Asante Mheshimiwa Spika, nitaka kuongeza mnofu kidogo kwa Mheshimiwa Kitila kwamba liko tatizo lingine ambalo linafanana na hilo, kwamba mwanafunzi wa maskini ambaye hana uwezo wa kupeleka karo amepewa sifa za kupewa mkopo na bodi ya mikopo, lakini kigezo lazima afuate registration, ajisajili kwanza kwenye shule aliyepata ndio ampe mkopo. Sasa kama hana hela ya kwenda kujisajili, maana yake chuo hakimtambui kama anapata mkopo. Kwa hiyo kigezo nayo kitambulike kwamba kama kuna mwanafunzi maskini ana sifa za kupata mkopo na hana uwezo wa kujisajili, chuo kitambue kwamba mkopo wake wa 100% kama amepewa, basi chuo kikubali apokee hiyo hela, hela zikija ili aweze kujisajili. Lakini wanamzuia, hawezi kumpa mpaka ajisajili na hela hana.
Haya, waheshimiwa wabunge, kabla sijazungumza na Mheshimiwa Kitila Mkumbo, turejee kwenye hii taarifa ya kamati ambayo kwanza nilitoa maelekezo mahususi ni jambo gani ambalo kamati ya huduma na maendeleo ya jamii inaenda kulitazama. Haya mengine nilikuwa nimemwacha Profesa Mkumbo, nilikuwa nasikiliza anaelekea wapi, na amesema hoja ya msingi ni wanafunzi kukosa mkopo. Hoja hiyo ni ya msingi, lakini ni kwa ajili ya bunge linalokuja, sio bunge hili na sio kwa ajili ya kamati hii ambayo niliiunda. Nadhani mchanganyiko umekuja kwenye jambo la tatu. Mwenyekiti wa kamati nadhani msoma taarifa kwa niaba. Hili jambo mliloleta kama che, hili ndio mmelichomeka hapa linalopelekea wabunge kuchangia kwa namna ambayo inataka kuzungumza, yani kwa msingi wa kwamba wanafunzi wamekosa mkopo, kwa hivyo ndio hoja iliyoko mbele yetu. Lile azimio lilishapita, na mimi nilisema siku ile hoja za msingi za wanafunzi kukosa ama kupata mkopo zitajadiliwa wakati kamati hii itakapoleta taarifa yake ya mwaka hapa bungeni. Kwa sasa hivi hoja iliyokuwa imepelekwa kwenye kamati ni kuangalia, je, ile kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri haiheshimiwi na bodi ya mikopo au kwa sababu ndio hoja iliyokuwa imeletwa hapa na Mheshimiwa Waziri, na nyinyi mmesoma kwamba maelezo yaliyowapeleka huko kwenye kamati ni yepi? Ni yale ambayo yalikuwa yanaonesha kwamba waziri na bodi ya mikopo kuna changamoto, bodi ya mikopo haisikilizi ama ina ugumu fulani. Ndio hoja iliyo mbele yetu. Hii hoja ya mikopo kupata, kutokupatikana, nani anapata, nani hapati, vigezo vyepi tutumie, tuboreshe wapi, hii ni hoja itakayokuja ama huu ni mjadala utakaokuja kwenye bunge linalofuata. Kwa hiyo tuelewane vizuri na Mheshimiwa Profesa Kitila, nadhani utakuwa umenielewa. Wewe ni mjumbe wa hii kamati. Hili pendekezo che mlilolileta hapa ndilo linaloleta changamoto. Yalipaswa yaje mambo mawili mlioyaandika hapa juu kwamba ni mawasiliano kati ya chombo hiki na chombo hiki na mna pendekezo fulani. Lakini tukianza kujadili kwa msingi, hakuna hoja iliyoletwa mbele yetu ya kuhusu wanafunzi kupata, kutokupata, vigezo vya kupata, kutokupata na mambo kama hayo. Tutakuwa hatuelielekezi bunge kwenda kwenye kufanya maamuzi kwenye hoja ile ambayo mimi niliagiza ije kwenye kamati. Kwa hiyo wachangiaji wengine pia naamini mtakuwa mmeelewa mchango wenu utakuwa kwenye hoja gani. Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa mwongozo huo mzuri na nitazingatia katika mchango wangu kwa dakika ambazo zimebaki. Lakini tuliona sisi kama kamati tukitoka bila kugusia msingi wa tatizo tutakuwa tujatenda haki, lakini nashukuru kwa maelekezo yako. Sasa nichangie hiyo ya kwanza ya mawasiliano. Mheshimiwa Waziri kwa maelezo yake na maelezo ya bodi ameenda kwenye bodi tarehe 12 mwezi wa 7 akatoa maelekezo na akaitambulisha kamati ile ambayo ilikuwa ifanye kazi na bodi wakaipokea. Katika hali ya kawaida, katika utendaji wa kiserikali, waziri alishamaliza kazi yake. Inamaanisha kwamba baada ya hapo vyombo vingine vinavyofuata vilitakiwa vifuate. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri wanafahamu kwamba katibu wake wa Mheshimiwa Waziri angemwandikia katibu mkuu kwamba alipokuwa katika ziara tarehe hii na hii, Mheshimiwa Waziri Ametoa maelekezo 1, 2, 3, naomba kuwasilisha kwa utekelezaji. Hilo halikufanyika. Kwa hivyo bodi wamekuja kupokea maelekezo rasmi ya wizara tarehe 31 Agosti. Na kwa kweli, kwa ushahidi wa maelezo ya bodi na nyaraka ambazo waliwasilisha, mara walipopokea maelekezo ya 31 Agosti walitekeleza ile agizo kwa kasi ambayo hata sisi wajumbe ilitushangaza. Na hata hiyo kazi haijaanza rasmi, na mwenyekiti wa kamati ameandika barua wizarani akieleza kwamba sasa nimepokea na tupo tayari kuanza kazi tarehe 31 Oktoba, ambao ni juzi. Na bodi baada ya kupata kibali cha wizara mara moja walishalipa na hela ya advance ya kamati kufanya kazi. Kwa katika mazingira hayo utakuta kwamba kamati ilipata ugumu from documentary evidence kwamba ni lini uweze kuhukumu bodi kwamba imekwamisha maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo ya mawasiliano ambayo tumeeleza na tumetoa mapendekezo ambayo tumeyatoa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira. Mheshimiwa Dr. Hamisi Andrea Kigwangalla ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata nafasi ya kuchangia mjadala huu muhimu sana kwa mustakabali wa Wizara ya Elimu na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa Kamati ya Huduma na Maendeleo ya Jamii. Na mimi nataka nielekee moja kwa moja kwenye hadidu ya rejea iliyotokana na maelekezo yako ndani ya bunge lako hili tukufu. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kwamba maelekezo yaliyokuja kwenye kamati ilikuwa ni kuona, kusikiliza wizara pamoja na bodi ya mikopo kama kuna pingamizi, kuna resistance au kuna kupingwa kwa maelekezo ya wizara. Lakini kabla sijaendelea, Mheshimiwa Spika, nataka kulithibitishia bunge lako, mimi ni msema kweli na nitasema kweli daima. Hakuna chembe chembe za kuzuiwa au kuto kutekelezwa kwa maelekezo ya wizara kwenye bodi ya mikopo ya wanafunzi elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, waziri alipofika mbele ya kamati alieleza kwa uwazi kwamba yeye hana shida na bodi ya mikopo, na maelezo yake alithibitisha kwa kuonesha kwamba yeye ndio mwenye mamlaka ya kuwajibisha bodi, na kama kungekuwa na namna yoyote ya kupingwa na bodi angechukua hatua kwa sababu ipo kwenye mamlaka yake. Lakini alikwenda mbali zaidi, Mheshimiwa Spika, akasema maelekezo aliyoyatoa yote yalitekelezwa na bodi. Kwa hivyo hakuna swala la resistance. Hii, Mheshimiwa Spika, inakinzana na maelezo ambayo yalitolewa mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, bodi ya mikopo walithibitisha kwamba siku ambayo wizara ilitembelea bodi ilikuwa ni mwaliko wa bodi ya mikopo kwa ajili ya kwenda kuzindua utaratibu mpya wa utolewaji wa mikopo kwa mwaka 2022-2023. Lakini wakati wizara imefika kwenye bodi, ilienda pamoja na wajumbe wa bodi, waamini wa kamati ambao Mheshimiwa Waziri aliwateua, na waziri alitoa maelekezo kwamba analeta kamati husika ambayo alitambulisha katika mkutano huo kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mambo kadhaa, lakini hapakuwa na maandishi. Mheshimiwa Spika, government works on paper. Hapakuwa na maelekezo ya kimaandishi kutoka kwa katibu mkuu wa wizara kwenda kwenye bodi kuelekeza namna gani timu hiyo itakwenda kufanya kazi na hadidu za rejea ni zipi. Mheshimiwa Spika, jambo hilo lilisababisha kuchelewa kutekelezwa kwa maelekezo hayo. Mpaka ilipoandikwa barua, Mheshimiwa Spika, bodi haikuleta resistance, ilitekeleza. Na kuthibitisha hayo, Mheshimiwa Spika, bodi iliongeza hadidu za rejea katika hadidu za rejea mbili zilizopelekwa kwenye bodi na katibu mkuu wa wizara. Hii inatuonyesha kwamba bodi ilikuwa tayari kufanya kazi na kamati iliyoundwa na waziri. Lakini mbali zaidi, Mheshimiwa Spika, Bodi imegharamia gharama za wajumbe wa timu ya uchunguzi kwenye bodi ya mikopo. Bodi ndio imegharamia. Hii inathibitisha pia, Mheshimiwa Spika, kwamba hapakuwa na shida yoyote ya utekelezaji wa maelekezo ya waziri kwenye bodi. Shida iliyopo, Mheshimiwa Spika, shida ambayo kamati tumeiona kubwa ni mawasiliano na mahusiano. Mbele ya kamati tumethibitishiwa hilo, lakini namna ambavyo taarifa zimekuja pia imeonekana kuna namna fulani ama kuna hofu ndani ya wizara au kuna hofu inatengenezwa kwenye bodi, jambo ambalo linakwamisha utekelezaji wa majukumu katika maeneo hayo mawili. Ushauri wangu, Mheshimiwa Spika, ameeleza vizuri Mheshimiwa Kitila Mkumbo kwamba kama waziri angetoa tamko hata kwenye vyombo vya habari ingelikuwa ni ugumu kutekelezwa na bodi kama hapakwenda maandishi mahususi kwa ajili ya tamko la waziri. Na kwa kuwa mashinari ya waziri ipo, kuna katibu mkuu, kuna katibu wa waziri, wao wangeweza kushusha yale maelekezo kwa maandishi kwa bodi, ingerahisisha utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na hizi resistance ambazo zinazungumziwa leo zisingekuwepo. Kwa kikubwa ambacho nashauri serikali kuimarisha mifumo ya mawasiliano. Kiongozi anapotoa maelekezo kwenye taasisi, wanaohusika kushusha hayo maelekezo kwa maandishi wafanye jambo hilo kwa wakati ili kuondoa hii mikanganyiko ambayo inaweza kutokea na kupoteza muda kama inavyotokea sasa. Mheshimiwa Spika, utulivu ulio sasa kwenye bodi ya mikopo, mtakumbuka takriban miaka 6 sasa inatengenezwa na namna ambavyo mashinari ya bodi inafanya kazi yake vizuri. Tuende mbali zaidi, Mheshimiwa Spika, tusije tukahukumu mtu badala ya mfumo. Mfumo uliopo, bodi ya mikopo inatekeleza, inatoa mikopo kwa idadi ya wanafunzi kulingana na kiasi cha fedha, bajeti iliyopelekewa. Hapa tunaweza kuizungumzia bodi kama wameshindwa kuwalipa hao watoto kwa wakati. Lakini kama watoto wamelipwa kwa wakati, hata kama wangelipwa watoto watatu kulingana na bajeti iliyopelekwa, hilo si jambo la bodi, ni jambo la serikali kukaa chini kuangalia namna nzuri ya kuongeza wanufaika wa bodi kwa maana ya kupanua bajeti ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ili kuleta tija zaidi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo na kushukuru sana, naunga mkono hoja ya kamati.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Hamis Andrea Kigwangalla, atafuatiwa na Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda. Mheshimiwa Elibariki Kingu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii nami nichangie hoja ya mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimemsikiliza vizuri sana msomaji wa taarifa mbele yetu, na katika taarifa hiyo, Mheshimiwa Spika, imeonekana wazi kabisa kwamba waziri mwenyewe kwa kauli yake kama alivyonukuliwa na mwasilishaji wa taarifa hapa akisema kwanza ana jukumu la kuisimamia bodi, lakini pili bodi haijakaidi maelekezo yake. Sasa Mheshimiwa Spika, lakini pia on Hansard waziri huyo huyo hapa mbele ya bunge lako tukufu, jambo lililopelekea mpaka ukatoa maelekezo aende kwenye kamati akahojiwe na kamati iwasikilize watu wote iweze kutuletea taarifa ambayo leo tunaijadili hapa. Ulimsikia na tulimsikia sote hapa ndani on Hansard akisema kwamba bodi imeweka resistance kubwa, imekataa maelekezo yake na pengine kuna kitu kilichofichika. Mheshimiwa Spika, hizi ni kauli tata za waziri huyu huyu mmoja, moja ndani ya bunge, ndani ya kumbukumbu rasmi za bunge, lakini kauli nyingine kwenye kamati, na kauli zake zinapingana, hata masaa 72 hayajapita. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo ni dhahiri kwamba waziri amelidanganya bunge lako tukufu kwa kusema uongo ndani ya bunge. Lakini pia Mheshimiwa Spika, uongo aliousema waziri hapa bungeni Umeleta taharuki ndani ya bunge, lakini pia ndani ya umma wa Watanzania, na zaidi zaidi kwa watoto ambao wanasikiliza bunge kwa matumaini makubwa juu ya hoja yao ya msingi kwamba ni namna gani serikali yao itawapatia mikopo waendelee na masomo yao ya elimu ya juu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, waziri hakuwa makini na taarifa ambayo alikuwa anaipeleka kwenye jamii. Sasa katika utangulizi huo, Mheshimiwa Spika, mimi nilipenda kuomba waziri aliombe radhi bunge lako tukufu. Lakini pili, awaombe radhi wananchi kwa kusababisha taharuki kubwa iliyojitokeza. Lakini la tatu, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba sana waziri mwenyewe ajitathmini kama anatosha kuwa mwakilishi wa rais kwenye usimamizi wa sekta hii. Kama hii ndio taswira anayoipeleka mbele ya bunge tukufu, lakini pia anayoipeleka kwa umma, ajitathmini kama bado ana hadhi na uhalali wa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye nafasi hiyo, ama kama akiona hawezi, ampe fursa Mheshimiwa Rais aweke mtu mwingine anayeweza kumsaidia vizuri, kwa sababu yeye ni dhahiri ameshindwa kusimamia sekta yake. Mara Mheshimiwa Spika, ni jambo la kuiaibisha serikali kuona kwamba Mheshimiwa Waziri anatamka mbele ya bunge kwenye kumbukumbu rasmi ndani ya vyombo vya habari vyote, umma wote ukimsikiliza, kwamba taasisi anayoisimamia imekaidi maelekezo yake. Na hata kama ingekuwa imekaidi, Mheshimiwa Spika, nisingetarajia waziri wa serikali kuja kulalamika ndani ya bunge. Kuna machinery za kiutendaji na kiutawala ndani ya serikali yenyewe za namna ya kuchukua hatua dhidi ya watu wanaokaidi viongozi wao wa juu, watu wanaokaidi maelekezo yanayotolewa na serikali. Kuna namna za kiutawala za kushughulika na mambo hayo, na sio kuja kulalamika bungeni.
Taarifa mwenye
Mheshimiwa Kigwangalla, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Waziri, samahani, nilitaka Mheshimiwa Kigwangalla adeclare interest kwamba alipokuwa waziri wa maliasili na utalii alikuwa na mgogoro na katibu wake ambaye ni waziri wa elimu.
Mheshimiwa Kigwangalla, kabla sijakuuliza kuhusu taarifa hiyo ambayo umepewa hapo, ukiacha hayo, nimeletewa taarifa hapa mbele kwamba mambo haya ulishayazungumza hapa hala, kwa maana ya kwamba umeshaandika kwenye mitandao, nimeletewa hapa kwamba umeshaandika kwenye mitandao, kwa hiyo ulishatoa hukumu kabla. Sasa waheshimiwa wabunge, changamoto tunayoipata ambalo ni labda niseme ni kosa letu wote kama bunge, kanuni zetu za kudumu za bunge zinazungumzia maslahi ya kifedha, maslahi mengine hazizungumzi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kikanuni. Maslahi mengine haizungumzi, inazungumzia maslahi ya kifedha. Lakini ni dhahiri kwamba kwa mahusiano ambayo yako kwenye kila mtu anafahamu kwenye jamii, wala hahitaji kusoma pahala, mahusiano binafsi ya Mheshimiwa Kigwangalla na Mheshimiwa Waziri wa Elimu yanaleta mushkeli kwenye mchango wa Mheshimiwa mbunge kwamba anasimama sehemu ambayo pengine wabunge wengine watasimama. Yeye anaweza kuwa alishachukua upande kabla. Kwa nini? Kwa ajili ya mahusiano ambayo nchi nzima inajua, wala haina haja ya mtu kusema. Kwa hiyo Mheshimiwa Kigwangalla, nilikuwa kabla hajasimama Mheshimiwa Getere, utaona nilikuwa nimewasha hapa kisemeo. Nilitaka nikueleze haya ili unapochangia na wewe kama kiongozi uwe umejiweka sehemu ambayo Unao uwezo wa kusimama katikati kuliko kusimama upande fulani hivi ambao tayari ulishaamuliwa na yale mambo yanayojulikana yaliyo kati yako wewe na Profesa Mkenda. Sasa na wewe ukielekea huko, basi yale unayochangia kuhusu Profesa Mkenda kutakuwa sasa na wewe umechukua upande na yeye anao wa kwake. Kwa hiyo nadhani tujikite kwenye taarifa ya kamati, kwa sababu pia waheshimiwa wabunge wamenyamaza tu hapa, lakini na unayemzungumzia pengine yeye ni ngumu kusimama kwanza kujisemea, lakini uhalisia ni kwamba taarifa ya kamati haijasema pahala kwamba Mheshimiwa Waziri alisema uongo. Hakuna mahali, mimi sijapaona. Kwa hivyo wewe umesema amesema uongo, lakini waheshimiwa wabunge mmenyamaza na kanuni mnazifahamu. Sasa sijui mnataka spika ndo wawe anafanya hilo zoezi. Mheshimiwa Kigwangalla, malizia mchango wako kwa kuzingatia misingi hii ambayo imeelezwa hapa. Na pia taarifa ya Mheshimiwa Getere nimefafanua hapa kwamba kanuni zetu zina changamoto hiyo, hazielezi maslahi mengine, zinazungumzia maslahi ya kifedha. Mheshimiwa Kigwangalla.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa mwongozo huo. Kiukweli namshukuru pia Mheshimiwa Getere kwa kulileta hili. Sina maslahi yoyote kwenye jambo hili, lakini kiuhalisia ni kwamba tumefika hapo tulipofika kwa sababu Mheshimiwa Waziri ametumia ad hominem, yani kufanya personal attack dhidi ya bodi ya mikopo, kuja kulidanganya bunge kwamba bodi imemgomea na vitu kama hivyo, badala ya kutafuta suluhu ya tatizo la msingi ambalo ni bajeti ndogo kwenye mikopo ya elimu ya juu. Na ni utaratibu huo ambao ulipelekea kwenye hilo ambalo Mheshimiwa Spika umekuwa ukilisema kwamba yeye anapenda migogoro, ugomvi na kuataki watu binafsi badala ya kufanya kazi.
Mheshimiwa Kigwangalla tafadhali. Mheshimiwa Kigwangalla tafadhali. Tafadhali tuelewane vizuri waheshimiwa.
Nimemaliza huko Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kigwangalla naomba ukae. Naomba ukae. Waheshimiwa Bunge, wakati akitoa mchango wake Mheshimiwa Kitila Mkumbo, nimeeleza wazi hapa kwamba jambo la msingi kwenye hoja hii ni lipi. Kwa sababu ukisema tu ni kuongeza budget, ndio maana nimesema mjadala huu bora uelekee kamati itakapoleta taarifa yake rasmi bungeni. Kwa nini? Ukisema hiyo ndio sababu pekee ambayo imeundwa hii kamati, utakuwa unakosea, kwa sababu waheshimiwa wabunge wenyewe humu ndani huwa kuna malalamiko kwamba kuna watu wanapewa mkopo wasiostahili na kwamba kuna watu ambao wanapewa mikopo kwa kiasi kikubwa kuliko wanachohitaji. Sasa hayo yote yatatazamwa na nani kama sio jicho tofauti ndio likayatazame hayo? Kwa hiyo hoja sio kutosheleza tu kwa kiasi cha pesa. Zingeweza pesa kutosha, yani kwa maana ya uhitaji wa wale wanafunzi, lakini bado wakapewa wale ambao tunaona kwamba hawa kwa kweli hawakupaswa kupewa. Kwa hiyo tatizo bado litakuwepo. Kwa hivyo na sisi tusilipeleke kwa namna hiyo. Sasa Mheshimiwa Kigwangalla, naona mchango wako unakoendelea unaanza sasa na wewe kufanya jambo ambalo wewe unajaribu kulikataa. Maana unaposema amefanya personal attack kwa nani? Kwa sababu kile ni chombo na ni taasisi. Leo aliyepo yupo, kesho hatokuwepo. Kwa hivyo hiyo hoja yako kidogo inanipelekea kufanya maamuzi ambayo nisingependa kuyafanya katika mazingira haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Kigwangalla, nadhani umechangia, yamekutosha hayo. Atafuatia Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, Mheshimiwa Elibariki Kingu ajiandae.
Asante sana Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia ajenda ambayo kamati imeleta. Kimsingi na mimi naiunga mkono. Mheshimiwa Spika, kuna haja sasa baada ya kutokea kuona umuhimu wa mawaziri na makatibu wakuu kufanya wajibu wao kitaasisi. Mimi nafikiri Mheshimiwa Waziri alipokwenda kuitambulisha ile timu aliyoichagua kwa bodi, ilikuwa kimsingi tu katibu achukue jukumu la kuendelea kufanya shughuli za kiofisi na kuandika barua. Ndivyo ninavyoona mimi. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi ninalo swali dogo tu kwamba kwa nini hii bodi iliamua kuilipa fedha kamati hiyo? Kwa sababu kama timu imechaguliwa kuja kukuchunguza, Alafu unaenda kuilipa fedha. Hakuna kitu ambacho kama unashawishi. Mimi najaribu kujiuliza tu kwa sauti, labda kama sijaielewa kamati, kwa sababu wewe unaenda kuchunguzwa, alafu wewe bodi unatoa fedha kwenye hiyo timu. Huoni kama kuna tatizo hapo, Mheshimiwa Spika? Kwa hiyo hilo tu peke yake nilikuwa nalifikiria.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa inatokea wapi? Mheshimiwa Neema Mwandabila. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Neema Mwandabila.
Asante Mheshimiwa Spika, nitaka nimpe taarifa dadangu Sofia kwamba nia ya waziri ilikuwa ni kuboresha mfumo wa utoaji mkopo na si kufanya uchunguzi kwa bodi, na ndio maana unakuta hata hadidu za rejea walizokuwa wamezitanguliza hizo mbili wakajadiliana na bodi kwamba na bodi ikashauri kwamba ziongezwe hadidu za rejea nyingine. Ingekuwa ni uchunguzi, nadhani bodi isingepata nafasi ya kuongeza hadidu za rejea kwa ajili ya hiyo kazi ya maboresho ya mfumo wa utoaji wa mkopo. Asante Mheshimiwa.